Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adam Hussein na moja kwa moja tunaelekea huko California katika eneo la Los Angeles ambapo moto unaendelea kuwaka, lakini wakati huu serikali inatoa jitihada za kutumia kiasi cha fedha cha dola bilioni 2.5 kusaidia eneo la Los Angeles ili kuhakikisha kwamba moto huo unaisha kabisa. California imesema itatumia dola bilioni 2.5 katika kusaidia eneo la Los Angeles ili kuhakikisha moto unaowaka vibaya katika maeneo ya nyika lakini na nyumba ambazo zinaendelea kuwaka moto unadhibitiwa kikamilifu. Kifurushi cha hivi karibuni cha msaada kilichotiwa saini Alhamisi na gavana kutoka chama cha Democratic Gavin Newsom amesema kwamba ametia saini sheria hizo baada ya bunge kuidhinisha kwa usaidizi wa pande mbili mapema siku hiyo. Hatua hiyo ni mapema na dola bilioni 2.5 kwa juhudi za serikali za kukabiliana na maafa kama vile uokoaji, kwa hifadhi walionusurika na kuondoa taka hatari katika kaya. Wabunge pia wameidhinisha dola milioni 4 kwa serikali za mitaa kuratibu uidhinishaji wa kujenga upya nyumba na dola milioni 1 kusaidia wilaya na shule ambazo zimeungua kutokana na moto huo, ikiwa ni pamoja na utoaji wa vifaa. Hii ni juu ya kuondoa hali ya matumaini, Newsom alisema katika mkutano na waandishi wa habari huko Pasadena, jiji ambalo moto wake unapungua kutokana na hali iliyopo wakati huu na kutokana na upepo pia kuwa mdogo. Msaada huo uliidhinishwa siku moja kabla ya Rais Donald Trump kuzuru California kuangalia uharibifu kutokana na moto huo. Amependekeza afueni yoyote ya moto wa mwituni ije na masharti, ingawa wana Republican wanaowakilisha jimbo wamerudisha nyuma wazo hilo. Rais wa zamani Joe Biden tayari aliidhinisha baadhi ya misaada ya maafa kwa katika eneo hilo mapema mwezi huu. Hata hivyo, serikali ya Marekani chini ya Donald Trump itaendelea kutoa msaada kwa ajili ya kuhakikisha moto huo unazima kikamilifu. Newsom aliwaita wabunge katika kikao maalum mnamo Novemba kujiandaa kwa vita vya kisheria dhidi ya utawala wa Donald Trump. Lakini baada ya moto mkubwa kuzuka karibu na Los Angeles, gavana alibadilisha gia kuweka kipaumbele ufadhili wa misaada ya moto huo. Alipanua mwelekeo wa kikao hicho maalum ili kupitisha ufadhili wa urejeshaji fedha chini ya shinikizo kutoka kwa wabunge wa jimbo wa Republican ambao walisema lengo la Trump lilikosewa wakati serikali ikishughulikia maafa hayo. Gavana huyo alisema hajazungumza na Trump kuhusu ziara yake. Gavana huyo anasema hajazungumza na Donald Trump kuhusu ziara yake katika jimbo hilo, lakini anatumai kufanya kazi na rais huyo licha ya tofauti zao za kisiasa. Taarifa zaidi zinaeleza kwamba bado moto unaendelea kuwaka katika maeneo mengi huko Los Angeles na bado watu wanaendelea na uokozi, lakini serikali imetenga fedha hizo kwa ajili ya kunusuru eneo hilo ambalo bado linakumbwa na upepo mkali na inasababisha watu kushindwa kuzima moto huo. Basi mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata updates zote ambazo zinajiri katika ulimwengu, lakini pia tutakujuza mengi ambayo yanajiri kila kukicha kupitia The World News. Basi endelea kuwa nasi wakati wote.